Mambo.
Poa.
Za saizi?
Safi.
Nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Kaka, kiukweli nimetokea kupenda.
Mariam. Unaelewa unachokiongea?
Naelewa, ndio maana nimezungumza.
Hivi wewe mtoto mdogo unawezaje kuongea maneno?
Kaka, siku hizi mapenzi hayachagui. Unaweza ukaniona mimi ni mtoto mdogo lakini na akili zangu timamu.
Yaani wewe mtoto mbona ni hatari sana. Sasa sikia, wewe bado mdogo, masuala ya mapenzi achana nayo. Usikariri vitu ambavyo vimeongelewa kusema kwamba mapenzi hayachagui umri, hayachagui miaka. Achana nayo mambo. Wewe bado mdogo, unatakiwa uende shule ukasome. Sijui unanielewa?
Lakini kaka, kwani mimi kukupenda kuna shida gani? Sasa mbona mnanikatiza wakati nimeshakwambia?
Ndio umeniambia, lakini na mimi ndo nimeshakwambia hivyo. Wewe bado mdogo, subiri ukue ndo taanza hayo maswala. Na kitu chengine, sio wewe ndo unatongoza, mwanaume ndo anatongoza. Umenielewa?
Kwa anasema mimi mdogo.
Eh.
Tuachane na hayo kaka. Mimi kuna kitu kinanisumbua mpaka nashindwa kufocus na shule.
Ni kitu gani?
Rafiki yako nampenda, yaani nashindwa kufocus hata na shule na yaani sijui hata nisemeje, na nikimuona yaani upendo unazidi kuongezeka.
Yaani wewe mtoto unashindwa kufocus na shule, unaanza kufikiria vitu vya kipuuzi. Eh? Kwa hiyo unakaa unajifikiria, unakuja kuniambia upuuzi kama nao. Hivi wewe una miaka mingapi? Eh?
Lakini kaka, miaka na mapenzi haviendani.
Nyo. Wewe. Hii hiyo ya kwanza na ya mwisho. Sitaki kusikia masuala ya mahusiano. Wewe mtoto mdogo sana. Inabidi ukae shule usome.
Ni kweli mimi ni mtoto mdogo, lakini nimeshampenda. Nifanyeje?
Mtoto mdogo wa miaka 12 anaanza kufikiria upuuzi kama nao. He? Mariam. We Mariam. Wewe.